Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hapa Bongo nadhani tutakuwa tunakumbuka issue ya P DIDY ilivyoanza, watu wengi sana wakaanza kuihusisha moja kwa moja na Diamond Platnumz, lakini sasa kitu ambacho labda ulikuwa hujui ni kwamba hii bwana haikuwa tu hapa Tanzania, hata huko Nigeria pia watu walikuwa wakimuhusisha BURNA BOY na michongo ya P DIDY. Lakini kwa upande wa Nigeria bwana, walikuwa wanaenda moja kwa moja na kuanza kumdhihaki, kufanya kebehi na kuzungumza vitu negative, maana ilikuwa ni watu walikuwa na mchana wazi wazi, na ukizingatia kwamba BURNA BOY ni mmoja kati ya wasanii ambao wamehangaika, wamehaso kwa ajili ya kufika pale walipofika, alafu mwisho wa siku haso zako zote ulizozifanya wadau wanakuja kuzicredit kwamba ni kutokana na kwamba ulikuwa na ukaribu na P DIDY, mambo ya kupakwa mafuta na nini ndio amekufanya wewe ufanikiwe kushinda mpaka Grammy na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo obviously lazima utakuwa unaelewa kwamba hii issue ikifikia ile engo hiyo lazima itakuwa imeanza kumkera BURNA BOY, na hiyo ni issue ya kweli kabisa bwana. BURNA BOY alikuwa hapendezwi kabisa na Wanigeria wenzie ambao walikuwa wakimsema yeye vibaya kuhusiana na mafanikio yake yametokana na yeye kuletwa kati na P DIDY. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwa mujibu wa habari ambayo tumeipata leo hii ni kwamba kuna kijana kutoka huko Nigeria ambaye kidogo tunaweza kusema kwamba ni kama vile ameyakanyaga, ameavagaa. Bwana, kuna video ambayo aliposti na akazungumza kwamba BURNA BOY alikuwa anamuuliza BURNA BOY, je, nataka nikuulize mpaka ulivyoshinda Grammy ni kiasi gani cha mafuta ambacho P DIDY alikitumia kukupaka kwenye makalio? Hicho ndo jamaa aliuliza moja kwa moja kwamba alikuwa anauliza kwamba how many bottles of oil did P DIDY used for your nyash? Umeona bwana, huyu jamaa aliuliza hivyo moja kwa moja na aliposti kabisa video akiwa ameshika tunzo pamoja na mafuta, jambo ambalo ni kwamba moja kwa moja BURNA BOY aliona kwamba liko very offensive, ni kwamba amevuka mipaka, amezidi, amepitiliza kiasi hicho. Bwana akaona kwamba hii haiko sawa. Kwa hiyo jinsi ambavyo BURNA BOY alivyodili na huyu mshikaji bwana, inasemekana kwamba huyu jamaa bwana alidakwa na polisi. Kuna watu wanasema kwamba alidakwa na polisi, lakini pia kuna habari nyingine ambazo tumezipata, inasemekana kwamba bwana BURNA BOY alimkamata huyu jamaa kwa nguvu, yani alimbeba kwa nguvu, yani alimteka kwa namna moja au nyingine, na mpaka sasa hivi huyu mshikaji hajapatikana, na mama yake amekuwa akilalamika kuomba wadau wahakikishe au wamuombe wazungumze na BURNA BOY huyu kijana arudi, kwa sababu ndo mtoto wa pekee aliyekuwa naye. Kwa hiyo kuna habari mbili ambazo zimesambaa kuhusiana na huyu kijana ambaye alikuwa anamdhihaki BURNA BOY. Kuna wengine wanasema kwamba alidakwa na polisi, wengine wanasema kwamba kijana ametekwa. Lakini kwa upande wa polisi kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na upande huo, wakiwa wameandika kwamba bwana, sio kila, ngoja nikusomee hapa, wameandika kwamba sio kila msanii ana muda wa kubishana na mashabiki wanaomshambulia mitandaoni. Wengine huchukua hatua za kisheria kimya kimya bila kelele. Baada ya mtengeneza maudhui, yani content creator huko mtandaoni nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Speedy Darlington kuibuka mitandaoni na kumshutumu mwanamuziki BURNA BOY kuwa alitoka na P DIDY, kwani baada ya kuposti picha akiwa na P DIDY mwaka uliofuata BURNA BOY alishinda tunzo ya Grammy na jamaa tayari ameshadakwa na polisi. Speed Brington ambaye ndo huyo kijana ambaye alikuwa anazungumza hizo allegation kumuhusu BURNA BOY alipotea kwa muda wa siku 3. Na sasa hivi ni kwamba video mbalimbali zimekuwa zikisambaa mitandaoni zikimuonyesha kuwa alikamatwa na polisi. Umeona bwana, hebu msikilize huyu jamaa alivyokuwa akimkashfu BURNA BOY.
E no tey after Burna post his picture with Diddy.
Yaani hapa anasema kwamba siku ambayo BURNA BOY aliposti picha na P DIDY, hapo ndipo akaanza kushinda magrammy na matuzo mengine.
All I dey do since na echiche. So I just dey wonder. BURNA BOY, this video, I dey ask you question. Don't get offended. Na question I dey ask.
Ya hapa nakwambia kwamba sasa katika hii video ninachotaka kusema, ninachotaka kuuliza, na hili ni swali, naomba usijisikie vibaya, lakini nataka niulize hili swali. Kwa hapa kijana alikuwa anataka kuuliza swali kwenda kwa BURNA BOY kwamba tokea alivyoposti picha kwamba yuko karibu na P DIDY akaanza kufanikiwa mixer kushinda Grammy, mashow mengi nje, show kubwa kubwa kama za UEFA na nini. Sasa anataka kuuliza swali. Swali ni hili hapa huyu kijana alichouliza.
How many oil did he drop for your nyash before the
Umeona eh? So hicho ndo kitu ambacho sasa nadhani kilikuja kumkera BURNA BOY baada ya jamaa kusema kwamba how many oil did Diddy drop for your nyashi. So hiyo ni issue ambayo kidogo ilikuwa iko specific sana na ni kitu ambacho BURNA BOY naona alichukizwa nacho na ameamua kuchukua hatua hizo za kisheria. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo tumeipata ni kwamba inasemekana kwamba huyu jamaa bwana alitekwa, kwamba BURNA BOY bwana anadaiwa kumteka aliyemhusisha na P DIDDY. Hiyo pia ni habari ambayo tumekutana nayo akiwa ameeleza kwamba bwana, inasemekana kwamba huyu kijana aliyemkashfu BURNA BOY mtandaoni uko The African Giant BURNA BOY anadaiwa kwamba ametekwa, ambaye jina lake anaitwa Speed Darlington kwa sababu ya kurekodi maudhui akiwa anamuuliza kuwa BURNA BOY P DIDDY alitumia BURNA BOY akiwa anadai kwamba P DIDDY alimtumia BURNA BOY mpaka akaja kushinda Grammy, na akawa anauliza kwamba ni kiasi gani cha mafuta ambacho alitumia kumpaka BURNA BOY. Umeona bwana. So BURNA BOY inasemekana kwamba alichukizwa na hilo, na at the end of the day ni kwamba aliamua inasemekana kwamba alimteka huyu kijana, na mama yake kiukweli amesikika akiwa analalamika sana kwamba anaomba aonewe huruma, kijana wake aachiwe, kwani yeye ana mtoto mmoja tu huyo huyo wa kiume. Yeah. So mama mtu kiukweli amezungumza hayo yote kwa lugha ya upole, kwa kusikitisha kabisa, ni kwa heshima na taazima, akiwa anaomba mtoto wake aachiwe.
Darlington's mother. I just get information that my son is missing. Speed Darlington is missing.
Yeah, anadai kwamba yeye amepata habari hivi karibuni kwamba mwanae amepotea. Kwa hiyo issue za huyu kijana kupotea inasemekana kwamba ni kutokana na hiyo tabia ya kuposti na kumuuliza BURNA BOY kwamba Diddy alitumia mafuta kiasi gani kumpaka makalio na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu ambavyo BURNA BOY ameona kwamba vimekuwa offensive, ni disrespect. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo vinasemekana kwamba alitekwa, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba alikamatwa na askari. Kwa hiyo habari zimekuwa ni mixed. Lakini at the end of the day ni kwamba kijana amechukuliwa hatua za kisheria kutokana na content ambazo alikuwa anazipandisha mtandaoni, akiwa kama content creator, nadhani ni comedian huyu, akawa anazungumza moja kwa moja kwamba kuna hiki na hiki na hiki na vitu vingine kama hivyo ambavyo vimeonekana kwamba ni kashfa ambazo zinachafua brand ya BURNA BOY. Kwa hiyo BURNA BOY in short sio mvumilivu kama mwenetu huku Bongo Diamond Platnumz. Diamond bwana amehusishwa sana na hizi issue, lakini Mnyamwezi amevunga, amefocus na mambo yake na mishe zinaenda na mambo yake yanaenda kama kawaida. Lakini kwa upande wa BURNA BOY bwana aliona kabisa kwamba hii ushahidi kama vile umekuwa ni mwingi na mwisho wa siku watu wanaweza wakaamini kwamba ni kweli na sio tu kwamba ni content tu za mitandaoni. Ameamua achukue sheria na kufanya hayo ambayo ameyafanya. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba moyo unahitajika. Kwa BURNA BOY ameshindwa kuvumilia, kachukua hatua. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.